Mambo vipi wazee wa Director T-ROMMyx, ya hope mko poa, mko vizuri. Sio kurekodi tu nyimbo au kushuti tu video, hata kupiga mamuziki tunaweza, tuko poa. Leo nimekuja kuzungumza na nyie kitu kizuri sana ambacho ni amazing sana. Miongoni mwenu mmekuwa mkistruggle, mnapata shida juu ya hili jambo. Ni watu wengi wanipigia simu, bana blaza, mimi nataka kununua kamera, mimi nataka kununua sijui kamera fulani. Huyu anataka kununua red camera, huyu anataka kununua cinema camera, huyu anataka kununua kamera kwa sababu ya kupiga picha, huyu anataka kununua kamera kwa sababu ya kushuti video. Lakini ni sawa sawa na simu, haujui ni simu gani ni original. Unaweza ukauziwa hata iPhone kama ya kwangu hapa na bado ikawa ni feki. Japo kamera hakuna feki, ila ipo kamera ambayo imepigwa pasi. Ni mara chache sana. Yaani inakuwaje kamera inakuwa feki? Sijawahi mimi kuona kamera feki, ila nimewahi kuona kamera imepigwa pasi. Kupigwa pasi ni neno la kiuni. Kwa nini tunasema kamera imepigwa pasi? Ni kwamba kama gari imetembea kilomita milioni 50, alafu anarudisha nasema imetembea kilomita 70,000. Ina maana kamera imefunguliwa sana, wamefanya ni refurbish, wamerefurbish. Nadhani mnafahamu maana kufabrisha. Hata kompyuta ziko refurbished, TV ziko refurbished, simu ndo kibao tunazotumia na watu mnanunua masimu kutoka Dubai, mengi ni refurbisha. That's why mimi ukinipa issue ya kukuletea kamera na kutolea kamera kutoka Marekani kwa sababu ya mambo mawili au jambo moja. Jambo la kwanza, sina kamera zikitoka China. China wana quality yao ya kutengeneza kitu, japo hawatengenezi feki, ila wana quality yao kutengeneza kitu. Kamera ikitoka Dubai ujue ina quality yao ya kutengeneza, wana quality yao ambao wanapelekewa. Lakini ile kamera original namba moja wanaitengeneza, wanaipeleka Marekani. Hata wakitaka kutesti wanaenda kutesti Marekani. Sijui unanielewa. Na hata akisema leo kamera hizi kwa mfano, mimi nawapa hii exclusive kabisa, hamjui, mimi niliambiwa hili deal. Panasonic Lumix S5X. Wakati wanairelease ile kamera, kuna mwamba kutoka Marekani walimpa ile kamera afu akaja kufanya launching yake Zanzibar. Hiyo hamjui hiyo. Yaani ile kamera imetengenezwa huko, wametengenezwa Japan, lakini ikachukuliwa ile kamera ikapelekwa Marekani, akapewa content creator, akaja nayo Zanzibar akatengeneza documentary. Zanzibar Tanzania. Watu mmekaa tu hapa hapa mmelala kama mimi. Hamjui kama Zanzibar kuna vitu vinakuja, watu wanafanya content zao wanaondoka. So hilo ni kosa la kwanza. Lakini sasa ni kwa nini mimi nanunua kamera kutoka Marekani? Kwa sababu ile original namba moja inapelekwa Marekani. Sijui unanielewa. So nikitoa kitu Marekani kinakuwa na warranty nzuri hivyo. Watu mnaotoa vitu China vingi vinakujaga vinakufa kufa. Kwa mfano, watu wengi wanunua hizi Sony Alpha hizi, Alpha 7, sio Sony A7S3, A7R. Wengi walizonunua kutoka China zimekufa kufa. Yaani ni 100% nakwambia. Vile visoni vikuja mwaka, nakumbuka ilikuwa mwaka gani, 2019 zile vinaingia Tanzania hapa. Vingi vimekufa kufa kwa sababu wamenunua kutoka China. Lakini kuna mtu mimi namjua alitoka nayo ile kamera Marekani, anayo mpaka leo, ni bodi tu ndo limechubuka, inapiga kazi mpaka leo. Kwa mfano haya ma TV haya wengi wanazo kutoka nje, mpaka leo zinapiga kazi. Sio, umenielewa? Mpaka leo zinapiga kazi. Sasa kuna kamera hizi nataka muache kununua. Nawaambia kama mnataka kununua kamera original au unataka kununua kamera sio na changamoto, hizi kamera nazoenda kukutajia hapa usinunue Dar es Salaam, usinunue, achana nazo. Kamera ya kwanza 7D. Canon 7D usinunue Tanzania, usinunue, ukuta hata unauza shilingi ngapi, achana nayo. 5D Mark II usinunue, achana nayo kaka. 5D Mark II achana nayo. 5D Mark III pia usinunue. 5D Mark III achana nazo kabisa, ndo kamera za ajabu kabisa. 5D Mark III nyingi zimepigwa copy, nyingi zimepigwa copy, copy, copy. 5D Mark IV ndo kabisa. Kuna mtu juzi aliniletea 5D Mark IV anauza milioni 1. 5D Mark IV yenyewe inauza dola 2000 sijui na 800 huko, mtu anakuletea anauza milioni 1. Nyingi zilikuwa za China, wanakwambia second hand, unajua zile, lakini second hand kwa maana ni imetumika, imeloleshwa, lakini sizo.
Zile zinakuwa ni fake, yani sijui nikwambiaje utanielewa. Hizi 5D Mark 4 sio, 5D Mark 3 sio. Kwa mfano 5D Mark 3 unajua ilitoka mwaka gani? 5D Mark 3 ilitoka 2012 mpaka leo. Kwa hiyo usinunue. Canon mwenyewe amediscontinue kutoa hiyo kamera. Sio, umeelewa? Haitoi tena. 5D Mark 4 yenyewe pia wanaendelea kuiuza, ila soon tena kuidiscontinue. Haiwezi kufika 2025 watakuwa wamediscontinue kwa sababu wametoa kamera nyingine. Sasa hivi kamera ambazo unaweza kununua ni hizi mirrorless. Pia kamera hizi za ambao sio mirrorless, ya picha yake ni ya mechanical ni moja tu. Nunua Canon 90D, nunua Canon USD 90, Canon USD 80. Bado wanaendelea kuzitoa hizo. Lakini hizo si Mark 3, Mark 4, sijui Mark 2 usinunue. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, alinipigia simu, mimi nataka kamera, bajeti yake shilingi ngapi? Bajeti yake ilikuwa ni 1,500,000. Ananiambia 1,500,000. Nikamwambia mbona bajeti hiyo mimi sina, kwa sababu mimi nikikuagizia kitu kutoka Marekani hiyo bajeti sina. Akaniambia mbona nimepigia simu mtu Kariakoo yupo anasema anao. Nikamwambia basi kama anayo, alikuwa anataka 5D Mark 3. Mbona kuna mtu anayo kule Kariakoo? Ni alikuwa anataka 5D Mark 2. Mbona kuna mtu kule anayo? Nikamwambia kama anayo basi ni vizuri, naenda kanunue, ila mimi hizo 5D Mark 2 simshauri mtu aende. Sasa alipofika Dar es Salaam, alikuwa anakaa mkoani. Alipofika Dar es Salaam akanipigia simu, "Oa, niko Dar es Salaam." Nikamwambia mimi huku nilipo na kazi zangu, siwezi kutoka. Kwa hiyo mimi kama nitakuja huko, wewe niandalie hela. Niandalie hela, jamaa akaniandalia laki yangu, mimi nikamfuata. Kumfuata, angalia sasa maajabu. Ile ni 5D, alikuwa anataka kununua 5D Mark 3 kwa milioni 2. Ni 5D Mark 3 ya zamani. Alafu imepigwa rangi. Waliopiga rangi wenyewe wameweka, unajua kabisa kamera imepigwa, imepuliziwa spray ile nyeusi ile pss, ya kutia ya kufanya kamera nyeusi. Sasa unajua gundua wapi kwenye, unajua kamera ikiwa mpya ile neno Canon lile linakuwa lina upya wake, na ikiwa zamani ile Canon ina uzamani wake. Ile neno linapozidi kuchakaa, likiona lina rangi kama ya njano linaenda kwenye unjano njano, ujue linachoka. Kamera yoyote. Kwa hiyo hata Nikon hii inayoshutia ni Nikon, rafiki yangu West Rock City hapa. Umeona, na yenyewe pia imechoka, lakini yeye kanunua kamera ikiwa mpya, inamchokea mikononi mwake. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo nawashauri msinunue hizi kamera Canon hapa Dar es Salaam. Hata mkienda huko nje msinunue hizo kamera, nunueni kamera zilizoambia ndo hizo. Msinunue. Alafu kitu kingine cha kijinga ambacho watu hawajui, kwa nyie mnauziwa kamera mkononi. Mtu anaweza akatoka zake Dar es Salaam huko wakufuata kaja mkoani, umeshoboka mwenyewe, bana niuzie hii kamera yako. Kamera ukinunua ikiwa mpya kabisa, mpya kabisa, yani ukitoa kwenye box mpya, ukiiwasha lazima ikuandikie, andika nchi uliopo, andika tarehe, andika na lugha pale kamera ukiwasha. Hiyo ni kamera mpya. Lakini ukikutana na kamera kila siku ukiwasha nakwambia andika tarehe. Ukikaa nayo siku mbili, kesho kutwa andika tarehe. Siku ya tatu andika, yani kila unapowasha. Kuna rafiki yangu mmoja ameletea, ilikuwa ni Max 3, kila nikiwasha na niambia niandike tarehe. Kila nikiwasha naandika, inaniambia niandike tarehe. Kwa maana gani? Ile kamera imetumika mpaka imechoka. Na kamera ndani inakuwa na beti ya kusave kumbukumbu, ina maana imejipotezea kumbukumbu. Kamera ukishaanza kuona kila kamera ni ya zamani, alafu inakwambia uandike tarehe, ujue kamera hiyo ishakufa. Ina maisha machache. Kamera unajua ina mileage, watu hawajui. Kamera ina mileage. Unaponunua kamera mpya, ukichukua labda ukisema unapiga picha hii, kachap, ina count kamera. Ina count. Wenyewe wanaita shutter count. Kila kamera ina rekodi na shutter count. Kwa mfano kwa Nikon unachomeka cable, unaenda kwenye application ya Nikon, inakuonyesha hii kamera imecapture mara ngapi. Kamera ya Canon pia ukinunua, ukipiga picha hivi kachap, yaani ukipiga kacha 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 inahesabu tu. Kwa kawaida kamera inatakiwa icapture mara 200,000 kwa kawaida. Yaani ikishafika 200,000 hiyo kitu niachana nayo. Sasa kuna page ambayo ukiichukua kamera, ukipiga kamera hivi pap, alafu ile picha unaipost kwenye page. Kwa mfano kwenye watu watumia Sony, Sony hawana application ya kuangalia kamera kwamba imecapture mara ngapi. Kwa unachotaka kufanya kwenye Sony ni wewe unapiga picha kwenye kamera lo, alafu unaichukua ile picha unaipaste. Unachukua ile picha unaipaste kwenye ile site. Inakwambia ukipaste tu inakwambia hii kamera, kwa sababu kwa kawaida kamera lo inakuandikia hadi kamera iliyopiga na hiyo picha. Itakwambia ukiweka tu inakwambia hii kamera imepigwa na Sony ngapi ngapi, imepigwa saa ngapi, na hii ni picha namba ngapi tangia kamera imenunuliwa, inakwambia.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kujua. Kwa hiyo nyie mnaonunua kamera za used, jaribuni kuangalia hizo shutter count yake iko ngapi. Shutter count inakuwa ina count. Kwa hiyo msije mkauziwa michongo. Kamera nyingi za mjini zimepigwa pasi. Siharibu biashara za watu, niko hapa kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa hiyo nyie kama mna kamera zenu hivyo, mtu unakuta kuna watu jua wanavuruga vuruga sana watu. Mtu kamera, watu hawana huruma jamani. Mtu ananunua kamera, mtu kamera ya zamani, mtu kanunua kamera, mimi nimenunua kamera labda mwaka 2015, labda Max nimeitumia we 2023 nimeamua kuiuza. Ile kamera inachukuliwa, bodi lake linatengenezwa, linasafishwa vizuri. Kuna mafundi mjini Nuksi hapa Dar es Salaam, Kariakoo hapo Nuksi, wanasafisha kamera na rudi inakuwa kama mpya, unarudishiwa, unakuja unauziwa pesa ile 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 unakuja kuuziwa. Sasa hiyo ni shida, hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kazi yangu ya leo nilikuja kuambia msinunue hizi kamera. Kwa yani pitia, angalia video yangu hii kabla hujanunua. Na imani kuna vitu umejifunza. Hizi kamera achana nazo, usijihusishe nazo kabisa. Canon, nakwambia upande wa Canon, Canon 5D, Canon 5D Mark II, Canon 5D Mark III, Canon 5D Mark IV. Achana nazo. Canon D sijui 500, D 600, at least D 750, lakini D 700 achana nayo. Canon D60, tena D60. Ila sasa kwenye D60 ni kamera moja ngumu sana, watu hawajui. Ni kamera ngumu sana, lakini pia usijihusishe nayo. Kama una hela yako, kama una bajeti yako ya kutosha, hizo kamera achana nazo. Kamera nyingine nzuri, kamera nyingine ambayo usinunue. Hizo kwa nini nimekwambia hizo? Kwa sababu ni za zamani, 7D sijui 7D, kuanzia 7D yenyewe na 7D Mark II, zote ni kamera za zamani. Kamera ambayo unapaswa kununua sasa hivi, fikiria. Nunua Sony A7 III. Hizi A7R2 achana nazo. Nunua Sony A7S3 au A7R4 au A7 III au A7 V. Nunua hizo. Au kwa Canon, nunua Canon 90D, yani Canon USD 90. Ni kamera kwa sababu bado iko kwenye mpya. Nunua hizi M50, Canon unajua unaziitwa M50, hizi nunua sababu bado ziko ziko bado za kisasa, kama za kisasa. Nunua Canon EOS R, hata EOS R yenyewe lakini ya zamani, lakini bado zile hazijaanza kupigwa pasi, zipo ni nzuri. Nunua R, R, R6, R ngapi? Na nimesahau 5D Mark 6, Mark 6, 5, 6D, yani 5 Canon wanaita Canon EOS 6D, achana nazo pia. Lakini Canon hiyo R6 nunua, R5 nunua. Kwa hiyo hizi mirrorless zote mnaweza mkanunua. Haya ma Nikon haya, nunueni Nikon Z zile. Mi Nikon sio fan wa Nikon. Kwa hiyo sipendi kuzijaji sana. Lakini kwa upande wangu hizo ndo kamera nzuri ambazo unapaswa kununua. Kwa upande wa cinema camera, kuweni makini sana mnaponunua Blackmagic 6K. Kuweni makini sana. Kuweni makini sana mnaponunua Red camera. Kuweni makini sana yale maredi ya zamani. Yani kuweni nazo makini sana. Ziko nyingi nilifabrish. Mnaweza mkanunua Lumix. Lumix ni kamera nzuri sana. Alafu Wachina hawajishughulishi nazo, yani katika kamera kwa sababu hazina soko. Unajua Mchina ukiona anaingilia kitu anakifanyia refurbish ni kitu ambacho kipo kwenye soko. Canon, Sony, Nikon ni kamera ambazo ziko kwenye soko. Lakini ukisema uende kanunue sijui Lumix, haziko kwenye soko, lakini ndo kamera nzuri ambazo hazipigi pasi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo leo nimekuletea darasa hilo ujifunze. Kuna kamera sio za kununua, kuna kamera nyingine ni za kununua. Baada ya kusema hayo, naomba kwa wanafunzi wanataka kujifunza, naomba mnicheki WhatsApp, namba yangu iko hapo chini. Kwa mtu ambaye unaona darasa langu nimekusaidia hapo chini na namba ya MPESA, wewe nenda tu katoe tip yako. Ukinipa 2000, hata ukinipa shilingi 50 mimi nitafurahi. Wewe enjoy, imradi una support hii channel ili niendelee kutoa vitu kila siku. Chengine kwa watu wanataka LUT, transition, plugin, software zote, ma plugin na mambo yote ambayo yanahusiana na ma plugin, unataka kujifunza masuala ya rangi, unataka kujifunza kuedit, unataka kujifunza kuvua background, kufanya kuedit picha, posters na nini, njoo WhatsApp. Hapo namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, kila kitu kipo. Naomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naomba sana mnapo subscribe mnazidi kunipa moyo na kupambana kuweza kufika mbali. Lakini yote tisa, please dear Asus, collaborate with me. Naomba sana Asus, naomba mcollaborate with me. Please Asus, collaborate with me. Please Asus ProArt, Collaborate with me. Collaborate please, Asus. Thank you for watching. Next time.